Amen. Naitwa Myesu wa Kayole na leo nimekuja kwa sababu ya Shalkido, jamaa ambaye alikuwa mwana bodaboda na kifo yake ambayo imepatikana na njia ambayo sisi wenyewe tuko na maswali. Niliwaambia maisha ni ya kiroho. Sasa sikieni ka ukweli kako hapa, kwa maana hizi vitu zinafanyika kwa wengi ambao wanakuja online na wanashagishiwa kwa muda fulani tu, unakuta vitu zimehappen ambazo ziko na maswali. Sasa huyu jamaa alinunuliwa pikipiki na tena akaanza kuingia kwa uimbaji, na tena hii jambo lilikuwa linaongozwa na mtu fulani. Kwa ghafla akapata ajali na akapelekwa hospitali, ikajulikana akili yake imeshaganyika. Sasa kujeni niwaambie ukweli, wengine wataniongelesha vibaya, ninajuaga hivyo tu, wengine watanitusi, lakini heri wenye ambao wataelewa, kwa maana maisha ni ya kiroho. Shalkido hakuwa na ubaya mbele, na tena life yake ilikuwa inasonga vizuri sana, lakini the moment alikuja mahala hapa na akaanza kuachieve mambo ndio hayo, saa hii mnaenda kumlaza. Nyinyi nimekuja kuwa one, kwa maana hii pesa mnafikirianga watu wanatoaga hivyo tu, si watu wako na pesa mingi. Hii pesa kwanza, kumbukeni history ya pesa, eh? Zinalindwa na bunduki. Pesa zinafanya watu wauane. Pesa inafanya mtu ariski maisha yake akishiba shimo ya maji ama ya choo. Haujui chenye kita happen, lakini pesa anatafuta. Mtu anaingia kwa ghorofa fulani, anaenda kwa stima akitafuta pesa. Lakini wewe unafikiria pesa ni za bure tu zenye zinalindwa mpaka na bunduki. Watu wako kazi. Na wakati mnakula hii pesa, jiulizange ni nini ya bure? Na kwa sababu hakuna kitu ya bure na ya shetani hakuna. Kuna kitu shetani anaweza kukupatia bure, utagharamikia na wewe ndiye gharama yote. Sasa oneni, watu hawa wanaitwa Freemason na hawa watu wa devil worshippers wako hapa na wamepatiwa attachment ya kuachilia pesa kwa mtu yote anahitaji hapa online, ili mission yao ikamilike, wakuwe na kitu inaitagwa contact na ownership. Wakati wowote unachagiwa hapa online, kama ile pesa hazitapelekwa mahali zitakaswe na zitenganishwe na maroho na kila aina ya mapepo, lazima kuhappen kitu. Kuna mtu anakuanga kichaa, mtu anakuwa wazimu, wengine nyota zao zinamalizika na kifo. Kwa maana sio wote ambao wanachaga hapa they are godly, yani ni watu wa Mungu. Sasa wewe unakimbia hapa, nichagie nichagie, angalia maisha yako ya baadaye ama maisha yako baada. Mission imeanza na wanatafuta nafasi ya kuingia ndani ya maisha yako. Chochote ambacho unapata bure kitakumaliza. Basi ni gharama, maisha ni gharama. Itikieni kufanya kazi. Mtu hawezi kuwa ati anatoa pesa yake bure. Watu wanapelekaga pesa kwa kanisa juu ya mashida, ufikirie wewe utapata pesa bure. We, mimi acha nitulie.